Natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wanawake 7,900 hufariki dunia kila mwaka nchini Tanzania kutokana na matatizo ya ujauzito, ambapo pia watoto wapatao 40,000 nao hufa kila mwaka katika siku 28 za mwanzo baada ya kuzaliwa kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkazi wa shirika la Amref Africa nchini Tanzania, Dr. Rita Naroha amesema kufuatia hali hiyo wameanza mpango wa kutoa elimu ya masafa kwa wakunga na wauguzi walio katika vituo vya afya vijijini ili waendelee kuboresha ujuzi wao.
Message yangu kwa wauguzi na wakunga ni kwamba tunayo opportunity na continuous professional development ni important kwa kada zote, sio kwa sekta ya afya tu, na kwamba kuna hiyo opportunity na kwamba tunayo nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo hutakiwi kuacha familia, unaweza kujifunza ukiwa na familia yako na kuwa unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze sana kujiunga na hii kozi ya e-learning. Mwitikio umekuwa mzuri bado, kwa sababu ni mwanzo, kwa hiyo watu wengine wanataka kujua kwamba inaendeleaje, lakini tunashirikiana vizuri kabisa na watu na Wizara ya Afya. Kwa hiyo na Wizara ya Afya wanaitambua hii kozi. Mwitikio mwanzoni ulikuwa kidogo na legalega, lakini sasa hivi naona mwitikio unakuwa ni mzuri, ila tatizo ni kwamba hawameet ile minimum entry qualification, ndio challenge kubwa.
Tumeona kwamba vijana wengi sasa hivi wanatumia simu na wanaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa manesi zinazoendana na taarifa zao, hasa kwenye elimu ya uzazi wa mpango, elimu ya kujikinga na virusi vya ukimwi na hata magonjwa mbalimbali ambayo yanawakumba vijana.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya Kiislamu ya Imam Sadiki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imeandaa maandamano ya amani siku ya Ijumaa juma hili yenye lengo la kupinga na kukemea vikali mauaji walioita ya kimbari yanayoendelea huko Gaza nchini Palestina. Kiongozi wa taasisi hiyo Sheikh Hemed Jalala akizungumza leo jijini Dar es Salaam amesema maandamano hayo yameshapata kibali cha jeshi la polisi na yataanzia kituo cha basi cha Boma barabara ya Kawawa na kuishia Kigogo, ambayo atapokelewa na viongozi mbalimbali wa dini akiwemo balozi wa Palestina nchini Tanzania.
Mayatima walioko Gaza, wajane walioko Gaza, watu wanaoishi kwenye mazingira magumu wanaoishi Gaza ni wengi mno. Kulinyamazia tukio hili kwa kweli ni kuunyamazia wanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad karramna bani Adam, mwanadamu tumempa hishma, mwanadamu tumempa utakatifu, mwanadamu ni kiumbe, si kama kiumbe cha kawaida. Kwa hiyo kunyamaziwa tukio hili sio sawa sawa.
Lakini hivi karibuni Hamas na PLO wa Palestina hiyo wameungana kuunda serikali ya pamoja ili waweze kuendeleza mapambano yao ya kuweza kupata suluhisho. Na hiyo ndio imewachoma Israel. Wamefanya kila njia kutaka kuivunja umoja huo. Na ndio maana hii vita. Maana ya vita hii kwa sababu kutaka kuvunja ule muungano uliotokea kati ya PLO na Hamas.
Na tukamilishe Kurasa kwa hili. Katika kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri, wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wamesema bei ya bidhaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na nguo zimeonekana kuwa ghali ikilinganishwa na miezi michache iliyopita. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema licha ya baadhi ya vitu kadhaa bei zake kuwa ni za kawaida, lakini kwa upande wa nguo za watoto zimeonekana kupanda bei tofauti na walivyotarajia, huku wafanyabiashara nao wakilalamikia upungufu wa wateja.
Bei za vitu zimepanda sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa bei sasa hivi ziko juu sana.
Kivipi? Labda ukifafanua, labda mwaka jana ulinunua shilingi ngapi na mwaka huu umekuta shilingi ngapi?
Yaani imeongezeka kama 5% tu, sio nyingi sana.
Msimu huu bwana, kiukweli biashara sio kama mwaka jana. Nafikiri mwaka huu kidogo raia hawana hela, lakini tunarizika kwa sababu tunapata faida kidogo kidogo, tunarizika nayo, ila watu ni wengi. Lakini tofauti na mwaka jana, biashara ilikuwa nzuri. Sasa hivi biashara sio nzuri kama mwaka jana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote wanafanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.